Bwana, sasa hivi ukitaja jina la Zaylissa unamtaja Queen of Fashion hapa Bongo. Yaani Zaylissa kajipata kinoma noma kwenye swala la fashion, na since ameingia kwenye ndoa ndio anazidi kuwa mcharo, yani anazidi kuwa mtamu. Sasa leo kitu ambacho nataka nikupatie, nataka nikupe listi ya mastaa wa kike ambao wanamfikia Zaylissa kwenye swala zima la fashion. Yani tunaweza tukasema anashindana nao au wanashindana na Zaylissa kwenye fashion kutokana na mavazi ambao pia wao wanayavaa, kwa sababu sasa hivi Zaylissa ni next level, yani anavaa mpaka magauni ambayo yamenakshiwa na madini ya Tanzanite. Unafahamu ile siku ya The Royal Birthday and Engagement Party alituvalia hilo vazi ambalo lilinakshiwa na madini ya Tanzanite. So before sijaenda kwenye hao watu, nataka nikwambie tu sasa hivi Zaylissa ukimweka kwenye gauni lolote lile anakaa na anaonekana vizuri, yani sidhani kama kuna gauni ambalo Zaylissa halitamtoa. Ukizungumzia yale magauni mawili ambayo aliyavaa kwenye The Royal Birthday and Engagement Party, lakini pia kwenye harusi yake na ile siku ambayo alikuwa anakaribishwa kwa wazazi wa Haji Manara, yani utapenda namna ambavyo anavaa sasa hivi. So miongoni mwa hao mastaa ambao wanashindana na Zaylissa kwenye swala zima la mavazi na muonekano ni Hamisa Mobetto. Unafahamu sasa hivi Zaylissa anaitwa Queen of Fashion, lakini Hamisa Mobetto anaitwa kivutio cha taifa, yani kivutio cha utalii, ni kivutio cha utaifa hapa Bongo. I don't know ni nani ambaye ametoa hilo jina, lakini Hamisa Mobetto ndo anaitwa hivyo sasa hivi kutokana mavazi yake ambayo anayavaa na fashion ambayo anaitumia. Yani Hamisa Mobetto, kitu cha kwanza ni moja kati ya warembo ambao wanapenda vitu classic sana yani, na hata picha ambazo anazipiga zinakuaga picha classic. So kitu ambacho mimi naweza kusema Hamisa Mobetto kamzidi Zaylissa labda ni hizi safari ambazo Hamisa Mobetto anatembea. Leo ameenda Marekani na sasa hivi ninavyozungumza pia yuko Marekani. So you can see Hamisa Mobetto ni mtu ambaye anatembea tembea sana, na huko ndiko ambako anagundua fashion mpya, anapata picha kali akiwa huko nchi za nje. Lakini kwenye nguo au mavazi ambayo anayavaa, mimi naona hawajapishana sana, japokuwa Hamisa Mobetto of course ana utawala wake, tunalifahamu hilo. Yani ana utawala wake kutokana na shape yake ambayo anayo na mavazi ambayo anavaa. Yani kuna vitu fulani hivi vichache ambavyo anamzidi Zaylissa, lakini Zaylissa sasa hivi anakuja juu sana, yani anakuja vizuri kwa sababu Hamisa Mobetto ameanza kuwa star, ameanza kuwa kwenye hii game kwa muda mrefu, so ni tofauti na Zaylissa. Sio level ya Zaylissa, lakini sasa hivi tunaweza tukasema wanafikiana, yani wanashindana kwenye mavazi na kwenye fashion. So Hamisa Mobetto kaingia kwenye list yetu na tumemtazama kutokana na hizo style zake na mavazi yake ambayo anayavaa. So you can see hapa tuna kivutio cha taifa, lakini pia tuna Queen of Fashion hapa Bongo. Sijui wewe unaweza ukaenda kwa nani kati ya hao watu wawili, Hamisa Mobetto na Zaylissa, lakini ni miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanashindana kwenye fashion. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata. And of course hapa tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel kaingia kwenye list yetu. And of course kwa upande wa Aunty Ezekiel unazungumzia ni miongoni mwa mastaa ambao wana ngozi nzuri, yani ngozi nyororo. I think ni kutokana na vipodozi vyake ambavyo anaviuza sasa hivi, hizo product za ngozi zinamng'arisha sana. Yani yeye mwenyewe anajiita ni mrembo ambaye yupo namba 1 pale katika warembo ambao wana ngozi nzuri. Ni tofauti kabisa na umri wake. Unafahamu umri wa Aunty Ezekiel umeenda kinoma noma. Aunty Ezekiel sasa, tukiachana na masuala ya ngozi na kung'aa na vitu kama hivyo, ukizungumzia fashion sasa hivi design fulani hivi kama anataka kurudi tena kwenye fashion. Yani nimeona ukipita kwenye page yake ya Instagram utaona kuna picha ambazo anazipost sasa hivi zinahusiana na masuala ya fashion. Mpaka watu wanamuuliza unataka kurudi tena kwenye fashion. So Aunty Ezekiel ni miongoni mwa wastaa ambao pia wanashindanishwa na Zaylissa kwenye magauni ambayo anavaa Na muonekano pia. And of course huyu tunaweza kusema kwamba ni yupo muda mrefu kwenye game, so anatambua vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya fashion, lakini kuna vitu pia ambavyo Zailisa anamzidi Aunty Ezekiel kwenye fashion. Yani ule urefu wa Zailisa unambeba sana, ajivunie kuwa na ule urefu kwa sababu ndo ambao unamfanya washinde watu wengi kwenye fashion. Sisi tunasubiria hii Valentine itakuwa vipi, itakuwa aje aje, tuone ni nani ambaye atatupia zaidi kati ya hao watu ambao nimekusogezea hapo na nimekuwekea hapo. And of course tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Fahyvanny pia akaingia kwenye list yetu, na Fahyvanny sasa mimi huyu namuita Queen mapicha picha, yani anapenda sana kupiga picha zile photoshoot ambazo zinatangaza brand fulani, ndio vitu ambavyo anavipendelea sana na anavitendea haki kinoma noma. Sasa ukizungumzia miongoni mwa mastaa wa kike ambao wanazingatia fashion, huwezi acha kumtaja Fahyvanny. Yani fashion ni kitu ambacho anakipenda kinoma noma. Hata ukipita kwenye page yake ya Instagram utaona namna ambavyo anajitahidi kuzingatia fashion, mavazi ambayo anayavaa, style za picha ambazo anapiga, na muona kabisa kuna njia ambayo Fahyvanny anaihitaji kwenye fashion. So ni miongoni mwa mastaa pia ambao wanashindanishwa na Zailisa, lakini Fahyvanny ni mfupi, Zailisa ni mrefu. So hata magauni mimi naona kwa upande wangu Zailisa ndo anapendeza sana na akivaa magauni, kwa sababu urefu wake uko vizuri sana tofauti na Fahyvanny. Siwakosei au simaanishi vibaya kwa watu wafupi, lakini gauni refu waga linamtoa sana mtu mrefu. Gauni fupi kidogo inakuwa changamoto, yani inakuwa halionekani vizuri, si ndio? So kwa upande wa Fahyvanny ni miongoni mwa mastaa ambao wanashindanishwa pia, na tumemtazama hapa akaingia kwenye list yetu. I don't know kuhusiana na wewe, karate yako unaicheza wapi hapo kati ya Zailisa na Fahyvanny? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Irene Uwoya ndo ambaye tunamaliza naye kwenye hii listi. And of course Irene Uwoya alishindanishwa kidogo ile siku ambayo alienda kwenye The Royal Birthday and Engagement Party kwa gauni ambalo alivaa. Kiukweli alipendeza, lakini alikuwa kawaida sana, tofauti na Irene Uwoya ambaye tulitegemea kumuona akivaa kwenye ile siku kubwa kama ile pale. Lakini alitoka vizuri sana na mpaka watu walianza kumshindanisha, ujue sio kitu kidogo. Lakini tunafahamu Irene Uwoya ana vitu vingi sana, ni miongoni mwa warembo wachache ambao wanaogea maziwa hapa Bongo, ni miongoni mwa mastaa wachache ambao wana ngozi nzuri sana japokuwa umri wake umeenda. Na huyu anaitwa Peace in Town, kama utakuwa haufahamu, ni miongoni mwa mastaa kike ambao yani fashion, kupendeza, kula bata ndo vitu ambavyo wanavizingatia sana sana. So Irene Uwoya akaingia kwenye list yetu na tumemtazama, na ndio ambaye anatufungia list yetu siku ya leo. Wewe pia unaweza ukaniandikia kwenye sema comment ni star gani wa kike ambaye unaona kabisa anashindana na Zailisa kwenye swala zima la fashion. Let me know on comment section, unaweza kuniandikia. Mpaka wakati mwingine tena, and make sure subscribe and turn on alarm notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Bye bye.